Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor John Mureithi Ndung'u. Mimi ni mchungaji na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Emmanuel Branch, tuko pale Uthiru. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa pamoja nanyi. Pia mimi ni mzee, niko na familia, watoto wanne pamoja na mke. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kukubali tuwe pamoja nanyi. Wakati mwingine siku ya jana na siku hiyo nyingine tuliongea kuhusu mpango wa Mungu juu ya maisha ya mzee. Tuliongea kuhusu mpango wa Mungu kwa sababu Mungu anao mpango kwa sababu ya wanaume, na Mungu anao mpango kwa sababu ya wewe mama, Mungu ana mpango kwa sababu ya kijana. Na kama ulimisi usisikie vibaya. Siku hii ya leo ningependa tuongee mambo mawili ama mambo matatu kama vile Mungu atatuwezesha kuhusu Roho Mtakatifu, sehemu ya utatu wa Mungu ambayo ni muhimu sana katika ekonomi ya Mungu, kwa sababu Mungu amefungua mlango huo ili tuweze kumjua zaidi. Asanteni. Kama vile Mungu ametuwezesha siku ya leo. Majina yangu tena ni Pastor John. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa. Kuna rafiki yangu tumekutana naye juzi, akaniambia anampenda Mungu na anampenda Yesu, anampenda Roho Mtakatifu. Niliposikia tukiongea katika introduction yake, na nishawahi sikia mwingine akiniambia hivyo, sehemu hii ya Roho Mtakatifu sio sehemu ambayo iko comfortable sana na watu wengi. Sijui kwa sababu ya jambo gani. Sehemu hii ya uhusiano wa Roho Mtakatifu sio sehemu ambayo ni comfortable na watu wengi. I don't know the fear. I don't know, watu wengi wanasema I would rather deal with God the Father. I would rather deal with Jesus Christ the Savior. But mambo ya Roho Mtakatifu tumeipuuza, watu wengi wameogopa, sijui kwa nini. Lakini kama Mkristo mpendwa, ningependa kukuambia sio jambo ambalo tunaweza liepuka, sio jambo ambalo tunaweza litorokea, kwa sababu Mungu amefungua mlango wa uhusiano wetu na yeye ili uwe kwa mlango wa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo 1, Genesis chapter 1, inasema hivi: In the beginning God created the heavens and the earth. Now verse 2, the earth was formless and empty, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Part hii B ndiyo niko na haja nayo sana, kwamba the Spirit of God was hovering over the waters. Tena katika kitabu cha Revelation 22 hapo inasema hivi, that the Spirit and the bride says come. Kwa hivyo kutoka Genesis mpaka Revelation, Mungu ameona ni vizuri afungue uhusiano wake na mwanadamu kupitia kwa mlango wa Roho Mtakatifu. And so we cannot avoid him. We cannot avoid the Holy Spirit. We cannot say, people cannot say, no one can say, I want to deal with the Father and avoid the Holy Spirit. I want to deal with the Lord Jesus, but Roho Mtakatifu ni muweke mbali. Ningependa kuintroduce subject hii. Niseme kwamba Roho Mtakatifu is a person. Roho Mtakatifu has a personality. Roho Mtakatifu has feelings and desires relationship. Because when we speak about the Holy Spirit, we are speaking about God the Father, we are speaking about God the Son. Na tukiondoa mmoja wa utatu huo wa Mungu, and God has seen it fit. Kwa hivyo siwezi kaa hapa hata nikichukua masaa matatu. I cannot explain enough. I do not have the entire universe to explain kiasi cha kueleweka kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nikubali mtazamaji wangu niweke hii ikiwa kama foundation ya mambo ambayo tutakuja kuongea wakati mwingine. But suffice it to say, the Holy Spirit is a person. It is not good, it is not wise for someone to say, unless maybe they are not in a good position that they have not grasped the reality, kwamba tumweke Roho Mtakatifu kando, tumweke Roho Mtakatifu kando na to deal na utatu wa Mungu, but in the two aspects of the Father and Jesus Christ, he cannot be avoided.
Na kwa hivyo Roho Mtakatifu ni part and parcel ya the whole package ya Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, na Yesu ameona, Bwana Yesu ameona umuhimu wa jambo hili, na kwamba Roho Mtakatifu amehusika katika pale, katika kitabu cha Mwanzo, katika dunia ilipoumbwa, Roho Mtakatifu amehusika. Tumesoma kwamba alikuwa pale hovering above the waters. Hovering above the waters. Ako pale pamoja na utakatifu wa Mungu. And I usually say this, kwamba if God was small for us to understand, he would not be great for us to worship. Kama tungeweza kumwelewa from A to Z, kama tungeweza kujua anafanya kazi vipi, anapenda kututumia namna gani, vile tunaweza muondokea, vile tunaweza jificha, then hawezi kuwa Mungu huyu mkuu ambaye tunamuelewa. In future, katika eternity, tutakapotoka katika ulimwengu huu, tutaweza kuwa na wakati mzuri wa kujua the whole picture, wa kujua the whole story. Lakini kwa sasa, kwa sababu ni mambo ya imani, Roho Mtakatifu mlango huo umefunguka kwetu, na Yesu akasema hivi kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nanyi. Kwa hivyo jambo la kwanza kama mtazamaji wangu la kujua na kuelewa ni kwamba Roho Mtakatifu wakati ule alikuwa pamoja na wapendwa wale. Only that Yesu alipokuwa on the scene hakuwa amekuwa fulfilled, hakuwa amewachiliwa kufanya kazi, kwa sababu Yesu alikuwa katika ulimwengu na alikuwa katika mwili. Ulikuwa ni mpango wa Mungu when Jesus exited the scene, Roho Mtakatifu naye aingie akaweze kufanya kazi na kuendelea even in the absence of the Lord katika mwili. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kwa maisha ya Mkristo, na hiyo ndio tofauti kubwa sana na Mkristo na watu wa dini nyingine ambayo yawezekana waseme kunywa pombe ni makosa ama sio makosa, ama kufanya jambo hili ni vizuri ama kufanya jambo lile lingine ni mbaya. Lakini swali ni moja, nani atakuwezesha? Nani anawezesha mtu huyo kufanya jambo hili na kutofanya lile lingine? Kwa Mkristo ambaye anamjua na wako na uhusiano na Roho Mtakatifu, yeye ndiyo anatuwezesha na yeye ndiye anakuwezesha. Na kwa hivyo he cannot be avoided. He cannot be escaped. Hatuwezi kumuondokea, kwa sababu tukiweza kumuondokea na kumweka kando, hatutaweza kuishi the full purpose ile ambaye Mungu alikusudia. But suffice it to say, the Holy Spirit, the Bible says, is with us. Yesu akawaambia wanafunzi wake, the Holy Spirit is with you. Kwa nini? Kwa jambo la kwanza ningependa kusema Mkristo bila Roho Mtakatifu, hata tulipokuwa hatujaitwa na Mungu, watu wanapokuwa wameishi kando na Mungu, watu wanapoendelea na maisha yao bila uhusiano wao na Mungu, bado Mungu anawapenda na anawafuata. Bado Mungu ako na desire ya kuwakomboa na kuwaokoa na kuwasamehe dhambi na kuanzisha uhusiano pamoja na wao. Lakini Roho Mtakatifu ndiyo anayewatrack. Roho Mtakatifu ndio ana track wanadamu, anakituonesha makosa for conviction. Number one, the Holy Spirit is with us because of conviction, not condemnation, because of conviction. Kwa sababu ya dhambi ambayo iko ulimwengu, and all of us can agree kwamba tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Lakini watu ambao wako walikuwa wakati ule walikuwa wanakataa dhambi zao, walikuwa wanasema wao sio wafungwa. Hata walipoambiwa kwamba you are slaves to sin, they could ask Jesus, we are not slaves, we have never been slaves. And yet they had been slaves to the Egyptians, they had been slaves to the Romans. Na wakati huo presently Yesu alikuwa anaongea nao, they were being slaves to the sin that they were doing. Hata wakati huu watu wengi hawataki kutambua kwamba wako wameshikwa mateka na nguvu za dhambi, wameshikwa mateka na nguvu za yule mwovu shetani. Lakini Roho Mtakatifu ako pamoja nasi kama wakati ule anatuelekeza na kutuonesha kwamba njia ambayo tunatembea sio njia nzuri, not for condemnation, sio kwamba atuambie sasa wewe umepotea, lakini anatuongelesha kila wakati, anaandamana pamoja nasi, anatuambia njia hii mzee ambayo unafuata, njia hii mama ambayo unaenda nayo sio nzuri. Only that we suppress that voice, as the book of Romans Paul writes that kwamba it has been suppressed.
Tunajifanya ama watu wanajifanya hawataki kusikia sauti hiyo ya Roho Mtakatifu. And so much so that kuna wengine wameisuppress for an amount of time, kwa muda mrefu, that the voice no longer speaks in their lives. Bwana asifiwe sana. And so somewhere else Paul wrote that kwamba their consciences have been seared like with a hot iron. Mtu anaposema no, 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 no to the leading of the Holy Spirit ili aweze kutembea naye. Kuna wakati Mungu anasema katika kitabu cha Genesis kwamba moyo wangu, my spirit shall not all the time strive with men. Na mimi ningependa kuomba mtazamaji wangu, kama unanisikia, kama kuna moyo katika roho yako, kama kuna sauti, hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu inayokuongelesha kila wakati kwamba wachana na njia hii na ukaifuate njia hii. I want to also say the Holy Spirit is not an it. It is not an it, it's a him. He has life. He has a personality. He can be quenched, the Bible says. He can be pleased, the Bible says. Somewhere else says that if we take the Lord Jesus and go into adultery, we are taking him with us. Na kwa hivyo, the Holy Spirit is a person. He can be quenched. He can be denied. He can be put aside. He can be welcomed. Bwana asifiwe sana. So we are not talking about a power. Kuna wakati nimeingia kwa matatu, nikaona matatu imeandikwa "May the force be with you." Na nikasema, how interesting, because it is not a force. He is a person. It is not an it. It's a him where we can have a relationship with him. The other aspect is the Holy Spirit is usually with us. He is with us so that we can receive the power to be Christians and to live according to the purposes of God. The Bible says in the book of John 20:22 kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamejificha kwa sababu ya uoga, hawataki kutoka. Wameona wakitoka nje watakamatwa, wameona wakitoka nje they are going to be persecuted, na wakawa wamejificha. Yesu naye akawa amesulubiwa, amefufuka, ni siku ya 40. Akawatembelea, he walked right through the walls, na akawapata wame cowered there, wamejificha katika room. And akawaambia, sasa kutoka siku ya leo, I want you to go out and be my witness. And the Bible says he breathed on them. Na Roho Mtakatifu akawaambia, receive the Holy Spirit. He breathed to them. He gave them the Holy Spirit so that they could go out there and be bold and be able to resist the devil and be able to even do miracles. The Holy Spirit, the Bible says in John 14 and from verse 16 to 17, that he is a helper. Ningependa kukuuliza, je, uko na msaidizi siku hii ya leo, mtazamaji wangu? Ama Ukristo sio Mungu, it's not his purposes that tuende katika Ukristo na nguvu zetu, tusiufuate na nguvu na bidii zetu na pesa zetu na majina yetu na utajiri wetu, lakini tubebwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili tukaweze kuwa kila jambo ambalo Mungu alikusudia ndani ya maisha yetu. Kutoka hiyo siku ambao Yesu alipuliza pumzi ya Roho Mtakatifu, when they went from there, the Bible says they proclaimed boldly out there, na wakawa na ujasiri mwingi. Hata wengine walipokamatwa na kuuawa, these other guys never stopped, na wakaendelea na ujasiri, wakaendelea kuproclaim. They saw others being crucified upside down, sawed in half, but still they progressed. Do you have the Holy Spirit? Na je, umesikia sauti yake? Have you quenched it? Umejiuliza ni sauti hiyo ni gani inakuurge uachane na hiyo njia? Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu, hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe. I could urge you kusikiza sauti hiyo katika jina la Yesu. Na wewe ambaye umeisikiza lakini hauna nguvu, ni vizuri ukamuulize Bwana akakusaidie na akakupulizie pumzi hiyo ili ukaweze kutoka. Ningependa tuombe pamoja nawe katika jina la Yesu. Bwana Yesu na hata Bwana wa rehema, na kushukuru na liinua jina lako. Asanti kwa sababu ya kufungua mlango huu wa kukujua, na umesema watakaokuja kwako watakuja katika roho, kwa sababu wewe ni roho. Tunakuuliza Bwana katika jina la Yesu, mtazamaji wangu ambaye amenitazama na amesikia sauti hii yako, na labda amekuwa akisikia sauti katika moyo wake, ukamsaidie kuitii, ukamsaidie kuchukua hatua na kuondoka na kusimama na kusema angependa kutembea pamoja na wewe, na akaseme atasikia kutembea pamoja nawe, Aseme angesikia kurepent na kurudi na kugeuka na kufuata sauti yako. Naye ambaye Bwana amekuwa na uoga, I pray that you may give us the spirit of boldness in the name of Jesus, so that we can be all that you intended us to be as Christians. Asanti kwa sababu ya kikao hiki, asanti kwa sababu ya mtangazaji wangu, na mbariki na muinua mbele zako. Bwana, ukamkumbuke siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, tuseme amen. May God bless you in the name of Jesus.